Azi Boy. Nafanya mziki, naimba, nafanya mziki wa Bongo Flava. Kikweli nimebeza kwenye Bongo Flava, lakini sio kwamba nafanya Bongo Flava tu. Kila design ya wimbo nafanya kwa sababu ni artist naandika pia. Artist ni mwandishi. Ya, ni mwandishi. Haijalishi ni aina gani anaandika. Anaweza kaandika movie, anaweza kaandika nyimbo. Kwa hiyo mimi ni mwandishi wa nyimbo za aina yote, aina kama nne. Yeah. Naweza nikasema kuanzia sasa hivi ninaweza mpaka hapa nilipofikia, naweza nikasema labda na mwaka mmoja hivi na miezi kama 6. Watu kikweli ni watu tu waliona kama uwezo wangu mimi kama nikoje, labda wanaweza kulingana na vitu nilikuwa nafanya vituko vituko nini, wakajua kama huyu hapa na professional, kwa sababu nilikuwa nawaandikia labda watu wanafika wanashindwa kutongoza hivi, simuona. Kwa wananiambia tu bwana brother, najua kabisa wewe unaweza kuna nini kunisababishia yule demu nimpate, simuona. Kwa hiyo niandikie SMS fulani hivi kiasi kwamba yule demu anielewe. Kwa mimi nilivyokuwa naandika na waandikia andikia, basi waga walikuwa wanafanikiwa. Kwa basi wakaona tu kabisa huyu itakuwa labda kuna kipaji fulani, kwa sababu kila anachokifanya tukimpelekea labda pengine kuandika kwenye nani hivi, kwenye kuandika barua labda kumpelekea nani, ana fight sana. Hapa kikweli Baraka Da Prince, yani nampenda sana. Artist namba 3 naweza nikasema labda Mario, kwa sababu na mimi pia napenda sana uwezo wake, kwa sababu napenda kumuiga naye pia. Yeah. Kamsemea mtu mmoja wanamuita Good Luck Gosbet, na mkubali sana huyo jamaa yani. Yeah. Kiukweli hiyo hapo pia sio kwamba kuletewa tu, nishawahi kupostiwa na mheshimiwa fulani hivi anamuita Touch Sound. Big up kwake pia. Naona kama kuna kipande fulani nilinunua kuna mwaka jana aliniposti pale kuna sema kama dogo umefanana na Belle 9, na isitoshe alinisaidia sana akanipushi kwenye mitandao nikajulikana. Sema sikutoka kwa sababu tu ya nilikuwa sina wimbo hata mmoja. Kwa na sasa nimefika rasmi. Yeah. Kiukweli yani nilikuwa nawaza sana toka mwanzo, kwa sababu Diamond, nikizungumzia mtu kama Diamond ni mtu mkubwa, na mimi toka niko chali hivi mdogo na nilikuwa nasoma pia kwa tukienda kwenye madisco huku nilikuwa na nyimbo zake nyingi sana Diamond. So kwa vitu kama hivyo ukiniambia kama nakufanya naye Diamond mziki, nitafurahi sana. Nimefanya sana, nimefanya karibia kama mara 6 hivi, sema isipokuwa yani kwa sababu tu ya uwezo wangu ile ya chini, alafu na hakuna mtu ananisikiliza na siwezi nikamfikia, sina njia yoyote ya kumfikia. Sema sasa nikikutana naye da itakuwa poa sana, kwa sababu mimi ni artist mzuri sana. Bwana Diamond, kokote kule ulipo, kama unanisikia hapo ndani ya kamera nini, mimi ni mdogo wako naitwa Azi Boy. Na nilikuwa napenda sana kufanya kazi na wewe, sema ni sina nafasi ya kuna nini kujulikana, labda unijue zaidi. Sasa ndio maana nimefika hapa hivi. Nilikuwa naomba kama nafasi nipate support, nije kwako nikuonyeshe hichi kitu ambacho nilichokuwa nacho. Na sio kimoja, tuna vingi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba brother, kama uwezo wako pia, naomba bwana brother unisaidie, kwa sababu nishaenda kwenda hadi kule redioni lakini sikusikilizwa, na ngoma kali tu kama zote. Kocha msingi nilikuwa naomba kama nikikutana na wewe brother, nitakuimbia kuna nyimbo fulani hivi ambao ninataka nikushirikishe yani. Na hata kama sio hiyo hautoipenda, ni artist pia kuna nyimbo nyingine kali zaidi ya hii hapa. Yeah, hapo mimi ni artist mkubwa tu. Kwa naomba tu nisikie kusema sipata nafasi. Kwa ulivyoumbika usoni umenimada, nikikuna kwa picha machoni umeniganda, wengine mento minaona kwako na nata yako mideko na koma siko idada. Hichi ni kipande ndio napenda tu nimuonyeshe kwamba brother Diamond kwa ni artist. Ya Diamond niliyokuwa nataka mshirikishe katika huu wimbo, sema huu nimeandika tu sijaumalizia. Sasa hiyo sehemu nitaka, kwa sababu ni mtu mkubwa pia, sikupenda nimwaibishe. Nataka nifanye kitu kikubwa zaidi huu wimbo kwa sababu haujaisha. Ni kipande tu cha kwanza, hata chorus pia sijaiweka. Nyimbo wa Diamond ambayo naipenda mimi naikubali sana, Naikubali sana ni ile ya aliyofanya ile ya nani usio utanipendaga. Ghafla Vicenti sina, narudi Tandale, nashindwa kulipa bima, nimeuza madale, redio nyimbo mezima, TV ndio hatale, meneja umebaki jina kusakia taa. Ndio hiyo hapa mwanangu aise. E bwana, mimi ni mua kule kule Kigoma. Ulimpole bro Diamond. Sana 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 yani, so namkubali kitoto yani sana. Nimeimba singeli ni mpya na inatamba sana sasa hivi mtaani hapa, inasikika sana. Mimi bwana, baada ya kuwaona tu bro kama kuna Harmonize, Rayvanny pamoja na Lava Lava pia, na hata pia Diamond mwenyewe ashaye kuimba singeli pia na wasanii wa nje. Na mimi nikaona bora nitembelee kwanza huko huko kwenye singeli kwa sababu shabiki wakubwa hapo kwenye singeli, nikaona bora niwacheke kwanza. Najua kama unanipenda mama, najua kama unanipenda, najua kama unanipenda sana, najua kama unanipenda, ila maisha yangu ya shida usifosi, kulala kwangu kwa shida usifosi mama, maisha yangu ya shida usifosi, hata kula kwangu kwa shida usifosi, ndo napambana nipate furaha, maana maneno maneno siwezi, hata nifanya nikose furaha, na wendo wangu mjuzi wa mapenzi. Yeah. Naitwa Azi Boy kama nilivyowatambulisha hapo mwanzo. Msikose kuangalia Seko TV, hii ni yetu sote pamoja sana. Nawashukuru sana wanangu wa Seko pamoja. Tukutane pale YouTube jina Azi Boy utanipata pia. Kuna nyimbo zangu zote kama mbili pale utazikuta, na pia pamoja naombeni support zenu sana. Bila support zenu siwezi nikafika sehemu yoyote. Asanteni.